Zake.
Lakini mimi na watu wanajaribu kusema ni hatari zaidi kama unapata mtu anayeweza kufanya maamuzi. Ndio ukiwasikiza wanasiasa wengine wanasema ni hatari zaidi nchi kuwa dhidi ya tamko la mtu. Akiamka leo kama ni Aloyce Nyanda ni rais, akikasirika anatamka kesho tu nafuta Star TV naifuta, nafuta TBC naifuta. Kwa hiyo ni hatari zaidi. Sasa unafanyaje katika mazingira hayo ambayo na wewe unakubaliana kwamba ni hatari kabisa kuwa na mtu ambaye anaweza kuwa anafanya maamuzi
Sasa nadhani tuwe waangalifu tu
katika kuchagua?
katika kuchagua. Hii mwe mna track record. Huko nyuma tulishachagua watu walishaka kwenda hospitali, wanini kwenye hospitali za vichaa wengine. Sasa mtu ana track record ya Mirembe halafu mnamuachia achukue nchi, unajuaje kesho anaweza kuna nini? Mimi kuna siku moja tulikwenda kumpokea waziri mkuu, tukaenda Malaika, lakini alichelewa kuteremka. Alipoteremka nikamwambia mheshimiwa waziri mkuu, tena waziri mkuu huyu Majaliwa, nikamwambia una raha gani?
Majaliwa.
Maana nimehesabu hapa naona bunduki kama ziko kama 20 na kitu zimekuzunguka. Huyu akija nani, askari mmoja akija amechanganyikiwa huko amegombana na mke wake, mtamtulizaje hapa? Wangapi watakaoteketea? Sasa ni vitu ambavyo vinakuwa created vya kufanya kutisha watu, vinakuwa created vya kutisha watu. Sasa mimi nasema hii nchi tujaribu nadhani tumepata joto ya jiwe kidogo, nadhani kipindi kilichopita. Nadhani sasa hivi tunaanza kuona raha, watu wana raha mioyoni. Alisemaga mwalimu siku moja kwamba tusifike mahala mtu ukisikia kokoko hodi asubuhi au usiku unaanza kusema nani, huna peace of mind, hamna. Sasa tuweke taasisi zilizo imara, lakini chaguzi zetu tuweke watu ambao wana track record ya uungwana.
Lakini Dr. Diallo, unaonekana ni mtu ambaye haukuwa huru kabisa wakati fulani fulani hivi eh? Nikikusikia naona ni mtu kuna mambo mengi yalikuudhi sana, lakini haukupata fursa ya kuyasema.
Huwezi ukayasema kwa sababu mfumo ulikuwa sio rafiki, ulivurugika.
Sio rafiki.
Sasa ukiwa mfumo ukivurugika, unaweza unaona unakuwa mtazamaji tu, unaangalia mambo yanakwenda. Wewe naweza kukupa uhuru, nikwambia una uhuru wa kunishauri, sawa? Ukinishauri na siutumii ushauri wako hata chembe, utaendelea kushauri? Si unaamua kunyamaza. Sasa kuna wakati mwingine kwenye nani una press safe mode. Safe mode, kesho na kesho kutwa watoto wako ubaki nao. Huko kwenye safe mode. Sio ya nini unagombana na wakati una nguvu.